This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live bwana, sisi tunakukubali sana, au sio?
Mm.
Ni mwendelezo wa mawe kwa mawe, si ndio?
Ya, unajua tulikuwa kwenye sakata la Alikiba na mke wake.
Niffer, na leo tunaye tena Niffer wa Alikiba, moja kati ya skendo kubwa ambayo of course amepata daraja ama amepata njia ya kupita, yani amejipata, au sio?
Niffer.
Ya wabongo bwana, hawanaga hiana, ukishakuwa na jina wanakushambulia tu.
Unajua huyu si yuko na Alikiba.
Yuko na Alikiba,
Kwa watu wa Alikiba wanaompenda Alikiba na wasiompenda Alikiba wako pale wataka kuona kwamba anafanya nini Niffer.
wote wanamfuatilia, wote wanamfuatilia.
Sasa jana sasa huyu au si tuwaite timu Alikiba au tuwaite timu gani?
Yeah, sure.
Kwa sababu jana kulikuwa na sherehe moja imefanyika, au sio?
Yeah.
Sijajua vizuri, mashabiki wanaweza kawa wanajua wao, lakini Niffer alisema kwamba ni sherehe ya kaka yake.
Yeah, sure. Jana kulikuwa kuna sherehe, harusi exactly.
Ndio.
Na hii inaonekana kwamba kwenye harusi hiyo alikuwa MC mkubwa Tanzania, MC Garabi, Garawa, au sio?
Ndio. Ndio Garabi. Ndio. Yeah.
Yeah, sasa Garabi alikuwepo na moja kati ya trending zilianzia hapo kwenye picha videos ambayo ikimuonyesha Niffer alikuwa amevaa gauni, of course ukilitizama ni kama jeupe lina mkia wa tausi.
Insta video. Niffer. Nyeupe fulani hivi ndefu.
Of course ni gauni kama bibi harusi, kwa hadhi ya gauni ambalo ameposti. Bibi harusi yoyote anaweza kalivaa.
Anaweza kalivaa gauni ile na akafanya sherehe.
Na sasa watu wanajiuliza, yeye alikuwa ni mgeni mwalikwa kwenye harusi fulani. Kwa mujibu wake anasema harusi ya dada ya kaka yake.
Ya kaka yake.
Na kwa mujibu wake anasema kwamba alikuwa kama mgeni mwalikwa tu and all that. Sasa inavyoonekana 50-50.
Ndio. Ndio.
Kuna wapo wachache waliomwambia sawa, kuna wengi wachache ambao wanamwambia umekosea kuvaa kupendeza zaidi ya bi harusi.
Ambao wamemvaa.
Wengine wakasema hujapendeza, lakini kuvaa vazi ambalo bi harusi anaweza kulivaa ni kosa, umeenda kuharibu sherehe ya mwenzako.
Embu tuwasikilize wajuaji ambao wanajua hili swala na wamesema wale kutokana na kile ambacho wamekiandika. Tusome hii comment ya kwanza au ngoja tusome, si ndio? Kuna wewe unasema shosti yangu umependeza sana, ila siku nyingine huwa unavaa tu rangi ya sherehe, ndio maana huwa wanaweka rangi kipenzi ya kuvaa waalikwa. Rangi nyeupe ni ya bibi harusi tu.
Ni ya bibi harusi tu. I'm sure bibi harusi hajapenda, ila basi usifanye hivyo mpenzi. Ni sawa sawa na wewe kwenye sherehe yako upange kuvaa rangi tofauti na waalikwa, alafu ukute mwalikwa anavaa kama wewe. I'm sure utajisikia vibaya. Ni ushauri tu mrembo. Ameandika hivyo.
Yaani huyu kasema kwamba kwa hiyo jinsi alivyovaa Niffer, Niffer amependeza sana, ni kama vile hadi amemfunika na bibi harusi.
Na bibi harusi.
Tusome tena huyu mwingine tena.
Yeah, sure. Mwingine anasema yani wala hahitaji akili ya darasani, ni ile akili ya kuzaliwa nayo tu. Unavaaje nguo kama bi harusi? Na si kama ni nzuri sana, hapana, ila rangi nyeupe kisha uweke mkia kabisa. Ni yako nini? Yani harusi hiyo.
Nia yako ni nini?
Ni yako ni nini? Na sio kama umependeza sana, hapana, siku ya mwenzio nyeupe yenye mkia kabisa. Bora iwe nyeupe, ungetoa mkia huo iwe simple. Umekosea sana. Narudia tena, na si kama umependeza kihivyo, hapana, issue tu umevaa kama nguo ya bi harusi.
Yaani kwamba amevaa nguo kama ya bibi harusi, kwa hiyo amemfunika na bibi harusi.
Sure. Yeah, kuna mwingine huyu hapa anasema ume overdress. Sio vizuri kumharibia mwenzio siku yake. Watu kama hawa siwaaliki kwenye harusi yangu. Shwain. Sifa zingine za kijinga sana. Ameandika hivyo. Huyu anaitwa Michelle Bryan, mwanamke huyu.
Mwanamke huyo.
Lakini kuna mwingine anaitwa Dubai Sin Tanzania. Wao wameandika kama bi harusi, kama harusi yangu ukiingia hivi naomba microphone kwa MC na kutoa ukumbini, mgeni unavaaje kama bibi harusi? Not fair.
Na hii ukikuta Swahili kweli utakwambia naomba huyu dada aliyevaa nguo kama ya kwangu na kweli utolewa kabisa, ushangaa walinzi wanakutoa.
Unatolewa, unatolewa. Unatolewa, unatolewa, unatolewa. Yeah, sure. Unatolewa, unatolewa. Mwingine ameandika siku hizi ukitembea kidogo tu bi harusi unaonekana kama wedding guest. Anyway, you look Georgia's sweetie.
Georges. Kama umependeza.
Girl, yeah, girl, what you did isn't fair. Unavaje kama bi harusi kwenye sherehe ya mwenzio? Yes, you like attention, lakini usivuke mipaka yako. Tabia mbaya Niffer. Anaitwa Siku_Juli. Amecomment hivyo.
Kwa hiyo huyu anadai kwamba alichokifanya Niffer alikuwa ni kuchukua attention. Yaani watu wote kwenye harusi wawe busy kumfuatilia Niffer.
Yeah. Lakini Niffer anaweza akawa na majibu yote.
Niffer kaandika kwenye mtandao wake Instagram. Unajua kashusha barua huyo.
Ameandika eh?
Ameshusha barua kabisa kwenye mtandao wake wa Instagram. Unaweza ukatusomea ujumbe ambao ameuandika Niffer.
Yeah, sure. Niffer kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika, sitaki mtu kunijia na makasiriko yake ya vikoba, ulimbukeni, kausha damu na kuacha na mpenzi wako.
Kunijia juu ya maana yake ndio. Ndio.
Akasema I will make one thing clear, nataka niweke kitu kimoja sawa.
Sawa, ndio.
My aim, lengo langu was to look good, kuonekana vizuri, and yes I did, na kweli nimefanya.
Ndio.
Kwa sababu anayeoa ni kaka yangu na nampenda haswa, na pia I'm a fashion icon.
Ndio.
Yani mimi ni mtu wa mitindo ambaye yani najulikana tuseme.
Ni mtu wa fashion. Ni daraja kama nyota.
Yeah. Icon, yeah. Hapo sikuenda tu kama mdogo wake bali pia CEO wa Niffer Outfit Store.
Ndio.
Yani ilibidi niwe safarini kikazi, but nilihairisha kwa ajili yake na wifi yangu.
Kikazi. Ndio.
Na nguo ya wifi yangu nilikuwa nishazishona zote mbili, so hata nishaziona zote mbili, so hata wakati navaa I know I'm not over dressing, yani sitompita ama sito kumfunika.
Nishaziona. Ndio. Overdressing. Sio, lengo lake si kumfunika maana yake, ya, ndio.
Labda kama mnaochukia ni mnaochukia sababu nimependeza, and you all wanted me to look like a monkey, na mnataka nionekane mimi kama nyani.
Kama nyani hivi.
Yeah, nimeona kuna haja ya kudress hii kitu.
Ya kuaddress.
Mimi ni mgeni wa haya, yeah, yani kuzungumza, si ndio?
Kuzungumzia, ndio.
Ni mgeni wa haya mambo na miaka yangu yote 24, leo ndo mara ya kwanza nimeattend harusi kama mgeni mwalikwa, but also family, yani kama mgeni mwalikwa lakini pia ni familia.
Familia, ya.
Sikuwahi jua ni kosa kupendeza ama kuvaa nguo nyeupe. Keep your jealous with you lol, si ndio? Baki na jealous yako, yani baki na chuki zako.
Na wivu wako.
Mnakuza sana mambo, wengine ni kama mlikuwa mnatamani siku nikosee, muangalie, muongee ila nikawa siwapi nafasi ya kukosea. Leo mnataka mtake advantage, si ndio? Eti kisa gauni mtu unaongea kama gari bovu. Akaendelea kusema wengine mna makasiriko, kwa nini nauza duvet, sahani, wigi, slimming tea sehemu moja? Hamna pa kusemea. Leo hasira zote mmeziweka kwenye gauni, si ndio?
Mnajimaliza hapo. Ndio.
Eti o anapenda attention kwa sababu ilikuwa live Wasafi, Bona au ABC au BBC.
Anapenda attention. Au BBC, ndio.
Yani mnikome, kindly stay on your lane and just know I will never be afraid to be great. Kisa insecurity za watu, yani siwezi kuogopa kukua kwa sababu ya yani ya watu, ya
Kwa sema kwamba watu walikuwa wanasema amevaa hivyo kwa sababu alikuwa live pia na vitu kama yeah.
insecure za watu, za mtu, yeah. And I wore white nikiamini kama yani nilivaa nyeupe kwa sababu nikiamini kama mdogo wa kaka yangu, it means peace, yani usafi, upendo. Also now you all want me to feel bad. Wote mnataka nijione yani ya vibaya.
Nijifeel vibaya, ndio.
But I will do better next time, nitafanya vizuri wakati ujao. Maana mimi niligoogle nguo za kuvaa harusini nikapenda hiyo kati ya nyingi nilizoziona. Na ndoa ya kaka yangu itadumu mpaka wakutane upya akhera. Kindly mind your own business, fuatilia mambo yako, njoo na negativity zako na kublock wewe mpaka fake account zako. Akaandika good day, na wakati anaposti posti hiyo mpaka wakati huo alikuwa na comment 958.
Yaani manake jambo lake limeenda.
Jambo limeenda, watu wasema sure.
Ya, huyu ni yule Niffer wa Alikiba. Sasa wewe unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kuhusiana na issue hii, lakini pia tutakutana kwenye video nyingine. Hii ni Tanza Live TV.
Lakini tukuache hivi, ungekuwa wewe bibi harusi wa hiyo harusi, ukikutana na Niffer baada ya harusi utamwambia nini?
Ndio. Yaani yeye kwa bibi harusi wewe. Ndio. Bwana, imeisha. Hii ni Tanza Live TV, enjoy your time.